Niaje dadangu?
Salama kabisa.
Mimi siwezi nunulia mwanaume nguo na nikose kumnyang'anya. Kwanza tukaachana na weke kofi, naenda kwake nafanya kila kitu. Hata kama ni nini kwa polisi tutafika. Pesa zangu haziwezi enda bure. Lazima utoe.
Wajua amepiga simu nikaanza tu kucheka.
Lazima atoe kwa sababu atavaa, wasichana wanamwambia you look nice. Thank you. Kwani wewe ndio ulibuy? Zangu lazima utoe, siwezi nikakuachia. Na mimi ukinunulia lazima uniachie.
Ngoja, wacha kuwa mbaya. Samantha, huwezi sema ati mwanaume akikubaia akuachie na wewe hutaki kumwachia.
Si ndio? Si pesa ya mwanaume si waliandika wanafaa walishe wanawake. Si pesa yao, kazi yao ni nini? Si ni kutupeleka kazi na kutununulia mabasi mtara. Sasa tukiachana si hatapata mwingine. Abe shughulika na shughuli zake. Mimi zangu lazima
Hauwezi mwachia.
nimwachie kama nani?
Wacha nikuulize, ni nini ushainyang'anya mwanaume ushaimbaia?
Akona
Tuache kusema story.
nilimnyang'anya viatu kwa mguu. Tena tukutana naye town niende na vest. Na mwingine nani nilimpeleka mpaka police station tukaandikishana huko, kasema pesa zangu zote nilikuwa nakupea. Unajua mimi naandikanga receipt. Ndio hii nikapiga hesabu yote alitoa.
Ngoja tunaandikanga receipt.
Mimi nikipea mwanaume pesa ama twende date mahali ama twende hata kama ni lodging, huwa naandika hizo pesa yenye nimetoa, kuna mahali naandika. Sasa tukiachana namwambia sasa, babu utatoa siku fulani tarehe fulani toa pesa fulani, yes ama no.
Kai.
Hii sasa ziendingi bure.
Mimi nilikuwa na bwana mmoja hadi nilikuwa nafungua kibeti nampea pesa,
Aha. Mam.
lakini wakati nilipata kazi kwa Blue Line nilionyeshwa madharau.
Aha. Aha.
Anaitwa Justus Orero Mogire mrefu. Huyo mwanaume alipatia mwanamke simu, alinipiga na nikamwambia hakuna siku yenye utapata mwanamke mwenye anafungua kibeti anakupea pesa,
Kweli.
na bado namlaani mpaka sasa, siwezi mnyang'anya kitu yoyote.
Ulimwachia tu la, oh, ya tafadhali unyang'anywe. Karoki ya Kawangware, pole sana mami. Nora wa Mbale.
Ni mambo
Niko salama kabisa mama.
ex wangu vile tuliachana naye hivi, nikamwambia kila kitu yenye mimi nilikununulia unanirudishia.
Aha. Aha. Yes.
Akaniuliza hata hizi viatu za wanaume, nikamwambia afadhali ziende zikae kwetu, lakini sikuachi.
Tai.
Akaniambia na shati nani atavaa, nikamwambia itakuwa dasta,
Ayayayaya, Nora.
lakini sikuachi. Si tumeachana.
Yeah.
Nakumbuka naye alikuwa amenilianga kwa fridge kengine ka very smart fridge.
Aha.
Akaniambia atabeba, nikamwambia wewe, kwani nilikuwa mfanyikazi wako?
Wanawake.
Jaribu kubeba ndio utajua.
Yes, nimwambia wanawake ni moto wa kuotea mbali. Milka ukiwa Murang'a, pole sana mami.